Yes man, mwanangu, Big Bang, Big Bang news kubwa kuliko toka pande za Bongo, hatuna dogo. We got CMG Master, mzungumzia Darassa. Yeah, Darassa amepiga story na E News kwamba baada ya kuonekana na marafiki ambao ni wale wale kwa muda wote, akiwemo T-Touch, Aba, Mario, Mone, Hanscana, amekuwa akiroll nao kwa muda mrefu zaidi kuliko kuonekana na marafiki wapya. E News kamuuliza swali akasema kwamba kuwa na marafiki wapya kunakuwa kuna changamoto zake, lakini pia kuna faida zake, but changamoto inakuwa ni nyingi zaidi. Wale ambao yuko nao tunamuona nao kila siku ni watu ambao wanajuana na wanajuana kiundani zaidi, na huwa wana siri zao ambazo huwa wanazitunza. So Darassa ananyosha maelezo zaidi kupitia E News kubwa kuliko.
Mzee wangu ni aje?
Niambie mama.
Kama kaa.
100%.
Ile Look at Us Now unaona ndo inakuja kwa shine za hivi mzee wangu.
And it's about time, man. It's about
Tumekuja na pacha yetu mpya. Afu nikawaza nikasema ile CMG mara kwanza ilikuwa plain, kwa nini tukaongeza ile Look at Us Now?
now. Look at us now ni msemo ambao ulikuwa freestyle, but kila mtu anaupenda na unamuinspire kila mtu kutoka kwenye moja mpaka hapo. Wewe mwenyewe unaweza kusema look at us now. We used to, tulikuwa tunaomba kuwa hapa, saizi tuko EAST Africa TV, fanya interviews kwa sababu ndo kitu chako unachokipenda. So look at us now inakuwakilisha wewe ambaye mpiganaji unatoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. So CMG, look at us now, tulikotoka mpaka sasa hivi, kutoka Darassa peke yake mpaka CMG as a big family na Sunny Boys here. So look at us now na tell me what you see. Hustle. Yes.
Album ile album ambayo tuliitoa hakuna ambaye aliipinga. Yaani kila mtu aliikubalia. Plani za kutoa album kwa kipindi ambacho unaitoa ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu watu wengi walikuwa wanakimbia kama lile soko lilikuwa mieusho. Then ulikuwa umetulia kimya. Ukaja kuibuka tu na album straight. Wewe sio mtu wa mitandao sana mzee wangu. Ni nini tunajifunia?
And check it out. Now everyone, kila mtu artist anataka kudrop album right now. So sometimes lazima kuwe kuna mtu ambaye anaanzisha kitu. Watakwambia hey, hiyo njia usipite, hiyo njia usipite, kama wakupi sababu za msingi, you go for yourself. Angalia wanachokikimbia na angalia wanachokiogopa au angalia wanachokipata, kwa sababu kila mtu alikuwa anaogopa kutoa album, watu wachache walithubutu, lakini since Darassa akatoa album na watu wakaipokea kwa kishindo, na kila mtu anataka kudrop album. So for me naipokea kama siku hamna kitu ambacho kilinifanya nisifanye kitu ambacho nataka kufanya. That's why tuko hapa saizi na Sunny Boy, kwa sababu sisi ni watu wa kuamini na sisi ni watu wa kazi. As like you say, hatuwini sana kwenye mitandao kwa sababu mziki wetu unatupitisha njia ngumu ambazo watu kawaida hawawezi kupita. So tunatengeneza big product ambayo hata kama na miss Instagram au na kukosa wapi, ile product na kuwepo, na tunatengeneza product ambayo naweza kukaa mwaka nisifungue mdomo wangu kutoa track one, but zile nyimbo zinaimba kwenye masikio ya watu kwenye maisha ya kila siku. So hiyo ni moja kati ya silaha ya kwetu tunajivunia.
Utaratibu wako ni kama waga una roll sana na geng yako, yani washikaji zako wale wale. Juma Jux, Mario, Touch, Ben Paul, Rich Mavoko, yani wanaowaga ni wale wale. Hatuongezi marafiki.
Inategemea kwa sababu kuongeza watu wapya kuna kujaga na vitu vyake, faida zake na challenge zake. So kabla hatujafungua mlango wetu kukupokea, lazima tukujue wewe ni mtu gani. Tunaenda sawa, tunafanana mawazo, tunafanana malengo, unaona tunachokiona, tunaona tunachokiona kwako. So na hiyo ni kitu ambayo inachukua research, inachukua kumjua mtu. That's why unaona na hang na watu ambao nawafahamu kwa kiwango kikubwa, wananifahamu, najua weaknesses zao, wanajua weaknesses zangu. That's how friends are. Yani kuna vitu mna move kwa sababu nyinyi ni perfect, mna move kwa sababu mnajuana kiasi hicho na mko tayari kulindana kwenye mapungufu ya mmoja na mwingine. So that's it. And I'm proud na washikaji zangu.
Kwa sasa hivi tunahitaji kwamba tukihitaji marafiki wapya, uchunguzi fulani, utafiti mwingi.
Of course, man, you can't just pick people to, yani you need to, hey, man, lazima uangalie watu gani unataka kuwakaribisha kwenye maisha yako. So for me, I'm proud na watu ambao wananizunguka around, amjua hata wao wako proud na mimi, na haimaanishi siwezi kupokea mtu mwingine, no, but itahitaji kukujua before kufanya hivyo.